Nitakuwa mfupi sana. Mimi ninaposimama hapa, sisimami hapa tu kama mbunge wa Kiminini. Mimi nimechaguliwa na bunge 12 kama rais wa amani na usalama, Forum for Parliamentarians for the Great Lakes Region, President for Peace and Security. Kwa hivyo nikisimama hapa, waziri, what really bothers me, mara mingi tunaenda kule nje, zile ile vita iko kule DRC Congo, trying to go and look for peace outside, but in my own backyard, especially my county, it's the most troublesome. Umecover many issues, waziri, mambo ya gangs. It is something we spoke last time you came to appear on the security committee in the House. And I'm happy that you've reinforced that the DIG is also going to do what is necessary for us to ensure that there is peace in this county. But what is very critical, what is very, very critical, security begins with the leaders. The people around us behave the way we behave. Mukiwa na mambo vulgar language, you're trying to divide communities, especially us here in Trans Nzoia, being the most mixed in terms of population, tribes, etc., then that is where the problem comes in. So I will urge our leaders that we must be an example. And secondly, we must have harmony. We've got a very clear terms of reference on what we need to do as leaders. An example today, I sit on the housing committee. Nimesikia one of the MCAs, I think the head of budget, Mheshimiwa Jamanur, you talked about 100,000, 100 million to complete the market.
Yes.
Now, if the county is even going against the project that the same government is doing, affordable housing, and that 100 million is supposed to come from the housing budget, how will it be propelled down such that you know that there's that synergy? So even as we do what we have to do, when we are doing our local politics, let's look at our clear terms of reference. The biggest issue also in security is employment. Now, employment, we in our specific roles, as an MCA, as the MP, as the governor, what are you doing to complement the national government in creating jobs? So it is our responsibility, our joint responsibility. That is how we'll move forward. And I take this opportunity to indicate that the issues of the roads, barabara ya kutoka Tongareni ikuje Mintarbo, Tongareni ikuje paka Sikhendu, that road now is on the tendering process. Itakuja itokee Babaton, iende paka Saboti, iende paka kule. Hii barabara ya Laseru pia is also in the process. We've had the conversations as a caucus of the Western MPs, which includes 5 counties, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, tukiwa pale ndani. And His Excellency has approved that. So that is happening. On the issue of markets, there are a lot of spread here, and thank you again for the Ngao team led by the county commissioner and the Igea, our DCC, plus the entire Ngao team. We've been working very closely together. So the issues of markets, we are spreading the markets. We have Bikeke 60%, we have Cherengani Sibanga, there's one coming in Kachibora, is at the tendering stage. We have the one in Endebess, the one in Burundi as well, things are happening. And Kiminini, a modern market, worth 350 million, it is coming there. So things are happening. And for this county to progress, we are asking the county leadership to be progressive, to be uniting, to try and work together, all arms of government, all leadership to work together. Then we can really, really move forward. Waziri, there are many things we will organize. We come to your office.
Nataka kushukuru sana on behalf of the Trans Nzoia people kwa sababu nimekuwa kwanza niombe samahani kwa kufika late, nilikuwa na some other engagement in Homa Bay, lakini I've been following online na nimeona mambo yote ambayo mumewasilisha, na the only thing that I can say, maybe to affirm waziri, there are some things that need tough decisions And I would really wish and urge you that you make tough decision because security is very paramount everywhere. Na vile mzee fulani amesema hapa ya kuwa tusione polisi wetu wakikimbizwa, hata mimi hiyo kitu iliniuma sana, na ningependa kusema ya kuwa wacha tuweke policies za kuprotect our police officers, because if we don't have police officers, we don't have a country. Na kando na hiyo pia ningependa kuomba ya kuwa tuweze kukuwa na kupata passports in our own counties, kwa sababu nimerealize if we want passports and you come from Trans Nzoia, you have to go to either Kisumu ama uende Eldoret, na population yetu ni kubwa na pia it is a county. So how I wish kama tunaweza pata our passports from here, it will be very very important. Sitaki nikuwe mwingi wa maneno, lakini nataka niseme, waziri, because you talked about budget, na sisi kama members of parliament pia naye that is our docket. If it comes to a budget for the security officers, hiyo sisi hatuna tashwishi. Just bring it na tuta award enough money ya kuhakikisha kuwa hawa watu wanakaa vizuri ili waendelee kutupea security ya kutosha. Thank you so much.
Nimekuwa na nyinyi tangu asubuhi ya namna gani? Nimekuwa na nyinyi tangu saa 3 ya asubuhi. Nataka kuchukua nafasi hii kusema asante sana. Afadhali kinyumbani tupikie waziri makofi, si ndio hivyo? Moja, moja, mbili, tatu. Asante sana waziri. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Trans Nzoia. Nimekuwa hapa tangu saa 3 na sijatoka hapa kwa sababu nilikuwa nataka nisikie all you are saying, na nimeandika chini, niko na kitabu kusema kwamba ninakuja kwa ofisi yako ile ambayo umesema, kwa sababu inahusu watu wangu wa Trans Nzoia, tutaangalia ya kwamba lazima tumalize, si itakuwa mzuri? Yeah, I think he has been taking notes na ameanswer all that you said. Kwa hivyo mimi ni kusema kwamba tuko tayari, na mimi kuanzia kesho, kesho kutwa niko kwa ofisi yako. Ya kwanza nataka more policemen. Hao namna gani? Ya pili, hatuna magari hapa, tuko na insecurity, na therefore I think it's part of what you are going to do for us, kutafutia magari mbili tatu hapa ine, ili mambo iwe sawa sawa. Namna gani wananchi? Na ya mwisho ni ya kwamba mimi kwa sababu najua ndege yako naongojea, sitaki niende hapo nisidishe hapo. Nataka kuwashukuru, mmekaa mmetulia kabisa, sione watu natoka, tuko hivyo. Mimi nataka kutangaza watu kutoka kwanza, niko na chief na assistant chiefs wako hapa, ya kwamba tarehe 15 mwezi ujao tutakuwa na hiyo mambo ya kutafutia mama zetu riziki. Tuko pamoja? So natuma watu wangu watakuja kwenu mnisaidie ili tujipange. Tarehe 15 tutakuwa na deputy president, na hata wewe pia ndugu yangu nakualika uje hapa pia urudi, si itakuwa mzuri? Kwa hayo mengi nataka nichukue nafasi hii. Kuja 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 umaliza tuende bwana. Asanteni sana, thank you.